E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa mazito sana kati ya Rita pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Rita ameweza kumjibu Diamond Platnumz baada ya Diamond kudai kwamba yeye na Rita wameachana mwaka 2023. Wana miaka miwili wameachana, na Diamond akadai kwamba Rita amefanya makusudi kuuza video zao za faragha kwa Mange Kimambi ili Rita apate pesa, na Diamond akadai kwamba tayari swala ameshalifikisha mahakamani na liko kisheria zaidi. Kwa maana yake Rita muda si mrefu tutamsikia yuko Central. Sasa Rita amemjibu Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ambapo Rita ameandika kwamba mwaka 2023 ipi? Mwaka 2023 ipi? Kwa sababu Diamond anadai wameachana na Rita mwaka 2023. Sasa Rita anasema mwaka 2023 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tuko pamoja, hivyo ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Manake hapa anamzungumzia Zuchu. Of course. Anasema labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja, hivyo kasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha, sio tumeachana. Mimi nimekuacha wewe mwaka 2024 Novemba. Manake mwezi wa 11 mwaka 2024. Baada ya kuona kuwa unanipotezea muda na kuniharibu kisaikolojia, ndipo nikaamua kukutumia hiyo meseji ya kuachana baada ya kugoma kulipa kodi. Mtu unanikataza nisifanye kazi yoyote ile, nikae tu ndani video call 24/7, alafu matumizi ya manati unaleta sababu mia kidogo. Ukiambiwa kodi ndio kabisa unakimbia kama sio wewe uliye kwamba unakimbia kama sio wewe uliyenipangia hiyo nyumba. Umecheza na akili yangu sana wewe, na ndio tabia yako kuchezea akili ya wanawake. Anasema kwamba ndio tabia yako kuchezea akili ya mwanamke aliyekupenda, lakini nashukuru Mungu nilishtuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako. Kisheria ni kweli unaweza kunishinda au ukitumia hivyo vigezo, lakini ukweli unaujua. Umeninyanyasa sana. Tumeenda South Africa, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni FANTANA. Aise. Anasema tunaenda South Africa. Tumeenda South Africa, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine, yani maana yake hoteli moja, lakini jamaa ana mademu wawili. Ana demu mmoja kwenye hiki chumba, ana demu mmoja chumba kingine. Anasema kwamba unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni FANTANA. Mimi unaniacha chumbani kisa nipo period. Halafu nakuuliza why umenifanyia hivyo? Unanigeuzia kibao, mimi ndo nina makosa eti na kusingizia, wakati kitanda kinaonyesha kabisa mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kuku blackmail wewe hata siku moja, nimekuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi uza video kama ninge. Anasema kwamba na mimi siwezi uza video, kama ningeuza basi ningeuza zote nilizonazo kwenye simu yangu, why niuze nusu nusu? Kilichotokea unakijua wewe, na kwamba kilichotokea unakijua wewe mwenyewe na mambo yako kilichotokea unakijua wewe na mambo yako. Nimesikitishwa sana kuhusishwa, lakini pia sitaki huo udhalilishaji wako unaonifanyia. So huyo ni Rita ameweza kuzungumza kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story baada ya kuona mambo yamekuwa mengi sana. Duh. Aise, haya mambo jamani ni mazito. Haya mambo ni mazito, ni mazito mno. Hapa watu wamekuja na kuchukua huo ujumbe na kupost kwenye akaunti zao, wadaku wa mambo posti kwenye akaunti zao kuhusiana na hiki ambacho mrembo Rita ameweza kukisema kupitia akaunti yake ya Instagram akilalamika kwamba bwana Diamond Platnumz Ni mtu wa ajabu sana kwenye mahusiano kimapenzi. Sasa huyu akaja akasema ila wanawake bwana ila wanawake tuliongea kwenye kikao, ogopa mwanaume, kwamba ogopa wanaume wanaokula kucha ni bahiri sana, na mwanaume akikupenda anafanya majukumu yake bila kuomba. Yakasema kwamba nikikumbuka kuwa mapacha wanataka maembe naishiwa nguvu. Anasema Diamond naye mvivu, eti ni mvivu kumwagia nje. Kwa sababu kwamba do kumbe hii nchi bwana na mambo, kumbe Big naye anatoka nduki kwenye kodi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo umekubali kutembea na mtu wa watu kisa ulipiwa kodi. Hivyo wanawake jamani, waga tuna akili gani? Jamani, hebu ona kabisa hapo eti anaandika hapo mtu wako ni mtu wetu. Yakasema pia kwamba Platnumz naye anakimbia kulipa kodi, mimi ni nani nibaki jamani? Yakasema pia kwamba we chezewa ukimaliza kwenda kodi wichi, ulidhani kudate na star ndio kupewa pesa ya kodi. Kwa sababu kwamba ninavyopenda ugomvi mimi du. Anasema kwamba yani watu wakigombana kwenye mahusiano yao mimi nafurahi, mwenzenu raha. Kwa hiyo Diamond kumbe baada ya mwanamke wake Zuhura Othman Soud kujua akawaambia wabadilishe namba ili Zuhura ajue wameachana da. Kwa hiyo Diamond alikuwa anafanya kwake lakini anaogopa kumuumiza Zuhura. Kwa hiyo kweli mnachezewa mnaachwa. Du, anasema kwa hiyo Mondi itakuwa alimwambia Zuchu kuwa anawachezea na ndio maana Zuhura akawaimbia, lakini wapi lakini wapi amsikie. Anasema kwamba haya, kwa hiyo tunasubiri tujue kuwa Zuhura kaamua nini mpaka muda huo. Mapenzi bwana. Ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.